ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darsa ya irabu katika An-Nahwu al-Wadhih juzu ya kwanza, lakini kutoka katika kitabu Al-Murshidu fil I'rabi ala an-Nahwi al-Wadhih juzu ya kwanza marhalatu al-ibtidaiya biqalami Sheikh Hassan Idi Kiburwa Al-Ujiji at-tab'atu al-ula. Fi'lu al-amri ni kitendo cha kuamrisha. Il'ab bil kura, cheza kwa mpira. Il'ab bil kura, cheza kwa mpira. Il'ab fi'lu amri ni kitendo cha kuamrisha, mabniyu ala sukuni, kilichojengewa sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyejificha. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu. Takdiruhu anta, kukadiriwa kwake wewe. Maana ukishasema ilabu kuna mtu unayemkusudia acheze. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa walfa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu. Takdiruhu anta, kukadiriwa kwake wewe. Albau harfu jarri, ni herufi ya kasra. Mabniyu ala alkasrati, iliyojengwa kwa kasra. Adh-dhahirati fi akhirih, iliyodhihiri mwisho wake. Na mtaona kwenye bei pale bilkura, kweli ile bei ina kasra. La mahalla laha min al-i'rabi, haina sehemu hiyo bei ya irabu. La mahalla laha min al-i'rabi, haina sehemu ya irabu. Al-kurati ismu majruru bilbai, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na be. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake. Alkasratu dhahiratu fi akhirih, ni kasra iliyodhihiri mwisho wake. At'im qattaka, at'im qittaka, at'im qittaka, mlishe paka wako. At'im qittaka, mlishe paka wako. At'im fi'lu amri, ni kitendo cha kuamrisha. Mabniyu ala sukuni, kilichojengewa sikine. Walfa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu. Takdiruhu anta, kukadiriwa kwake ni wewe. Qita maf'ulun bihi, ni chenye kutendwa. Mansubu, kilichotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake. Alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nalo hili neno qitwa limeegemezwa. Maana ya mudhafu ni kuegemezwa. Wa huwa mudhafu, nalo neno hilo qitwa ni lenye kuegemezwa. Lakini mara nyingi kwenye kuirabia hakunaga tafsiri, unasema wa huwa mudhafu basi. Mimi nakupeni tafsiri ili muweze kujua maana ya kile mtakachokuwa mnakiirabia. Sasa hii qitwa imeegemezwa kwenye nini? Kwenye ile kafu. Imeegemezwa kwenye nini? Kwenye ile kafu. Kwa ndio maana tunasema qitwa maf'ulun bihi ni chenye kutendwa, mansubu, kilichotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake alfathatu, ni fatha.
Adhahiratu fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nalo neno hilo qitwa ni lenye kuegemezwa. Haya, tunakwenda kwenye kafu yenyewe. Walkafu harfu lkhitabi, na kafu ni herufi ya khitabu. Maana ya khitabu ni kumsemesha mtu eh? Maana ya khitabu ni kumsemesha mtu. Kwa hiyo ina maana anasemeshwa yule anayeambiwa amlishe paka. Kwa hiyo hii kafu ndio inaonyesha kuna mtu anasemeshwa pale. Kwa hiyo walkafu harfu alkhitabi ni herufi ya kusemesha, mabniyu ala alfathati, iliyojengewa fatha, fi mahali jarri, mahala pa kasra, mudhafu ilaihi, hali ya kuwa ni neno, hali ya kuwa ni dhami, hali ya kuwa ni herufi iliyochegemezewa na yenyewe imeiegemea ile qita eh? Mudhafu ilaihi, hali ya kuwa ni mudhafu ilaihi. Kiswahili chake kinakuwa ni kigumu kidogo. Mudhafu ilaihi, hali ya kuwa ni mudhafu ilaihi, yani hii kafu na yenyewe imeiegemea ile qita eh? Sawa. Sasa kwa kawaida mudhafu ilaihi lazima apate kasra. Kwa kawaida mudhafu ilaihi lazima apate nini? Kasra. Lakini sasa utaona kwenye kafu hapa haikupata kasra, na ndio maana tukasema fi mahali jarri. Sawa, mabniyu ala alfatha, imejengewa fatha hiyo kafu, fi mahali jarri, mahala pa kasra, kwa sababu mudhafu ilaihi lazima apate nini? Lazima apate kasra. Kwa hiyo kwenye irabu utasema walkafu harfu alkhitabi, ni herufi ya kusemesha, mabniyu ala alfathati, iliyojengewa fatha, fi mahali jarri, mahala pa kasra, mudhafu ilaihi, hali yakuwa ni mudhafu ilaihi. Dhahiri. Nadhif thiyabaka, safisha nguo zako. Nadhif thiyabaka, safisha nguo zako. Nadhif fi'lu amri, ni kitendo cha kuamrisha. Mabniyu ala sukuni, kilichojengewa sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta. Walfa'ilu dhamiru mustatiru jawazan taqdiruhu anta, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu kukadiriwa kwake ni wewe. Thiyaba mafuulun bihi, ni chenye kutendwa, mansubu, kilichotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu, imeegemezwa kwenye nini? Kwenye kafu. Sawa. Walkafu harfu lkhitabi, na kafu ni herufi ya kusemesha. Mabniyu ala alfathati, iliyojengewa fatha, fi mahali jarri, mahala pa kasra, mudhafu ilaihi, hali ya kuwa ni mudhafu ilaihi. Na tulisema mudhafu ilaihi lazima apate nini? Lazima apate nini mudhafu ilaihi? Kasra. Lakini pale amepata fatha, ndio maana tunasema fi mahali jarri, mahala pa nini? Pa kasra. Yani mabniyu ala alfatha, imejengewa fatha, fi mahali jarri, mahala pa kasra, kwa sababu ilikuwa itakiwa ile kafu iwe na kasra. Sawa. Nim mubakiran, lala mapema. Nim fi'lu amri, ni kitendo cha kuamrisha, mabniyu ala sukuni, kilichojengewa sikne. Walfailu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu, takdiruhu anta, kukadiriwa kwake ni wewe. Kwa hiyo mtendaji yupo pale, ndiye anayeambiwa alale bwana eh? Lakini haonekani hapo, kastiriwa hapo. Mubakiran dharfu zamani, ni dharfu zamani. Dharfu zamani ni lile neno ambalo linaashiria muda eh? Kwa hiyo tunasema mubakiran dharfu zamani, Mabniyu ala alfathati, lililojengewa fatha, fi mahali nasbi, mahala panasbi. Mabniyu ala alfatha, lililojengewa fatha, fi mahali nasbi, mahala panasbi. Halan, hali ya kuwa ni hali. Halan, hali ya kuwa ni hali. Halan mtakuja kuziona kwenye nahau ya pili, mtajua halan ni kitu gani. Sawa bana. Lakini kwa mukhtasari, ni mubakiran, lala katika muda hali ya kuwa ni mapema. Ndio maana inatumika ile halan, lala katika muda hali ya kuwa ni mapema. Ile halan ndiyo inapatikana katika mubakira. Tuko pamoja? Lakini kwa nini imesemwa mabniyu ala alfathati, isisemwe mansubu iliyotiwa nasba? Kwa nini imesemwa mabniyu ala alfatha? Kwenye nahau ya pili mtakuja kuyaona maneno ambayo ni mabniyu yenyewe huwa hayabadiliki, hata yakitanguliwa na kasra hayabadiliki, hata yakikaa kwenye sehemu ya mafuulu bihi hayabadiliki, hata yakikaa kwenye fa'ilu hayabadiliki. Yani yakitanguliwa na kasra hayapati kasra, yakikaa kwenye sehemu ya mafuulu bihi hayapati nasbi, yakikaa kwenye sehemu ya fa'ilu hayapati dhume. Nitakuja kuyaona. Sasa hayo huwa yanaitwa mabniyu tu, hayasemwi mansubu. Ndio maana unaona mubakiran dharfu zamani mabniyu ala alfatha, sio mansubu. Hii ni dharfu zamani iliyojengewa fatha, fi mahali nasbi, mahala pa nasbi. Halan, hali ya kuwa ni hali. Ni kweli mubakira imekaa mahala pa nasbi, si mahala pa mafuulu bihi bwana. Ilikuwa itakiwa ipate nasbi, lakini haiwezi kwa sababu jambo hilo ni mabniyu. Kwa hiyo usione kwa kuwa ni mubakira, mbona kuna fatha, ni mabniyu hiyo, kwa sababu ni jina ambalo halibadiliki popote utakapoliweka. Tuko pamoja eh? Na kinacho kuwa ambacho kitakuwa ni rahisi kwenu nyinyi, haya yanarekodiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa una bando lako wewe mwenyewe, mbona mimi hapa sijaelewa, unarudia, shekhe alipitaje hapa? Ndio uzuri elimu za sasa si kama za zamani. Zamani kama imekupita ndio imekupita, na wakati mwingine unaogopa kwenda kumueleza ustadhi, japokuwa hutakiwi kumuogopa ustadhi, mueleze akufahamishe. Lakini nyinyi mna raha, unaweza ukakaa, nataka nipite hapa niangalie shekhe kapitaje. Sawa. Kwa hiyo tunaposema nam mubakira, lala mapema, nam fi'lu amri mabni ala sukuni, ni kitendo cha wakati, ni kitendo cha kuamrisha kilichojengewa sikine. Wal fa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali yakuwa ni jambo lenye kujuzu, takdiruhu, kukadiriwa kwake, anta, wewe. Mubakiran dharfu zamani mabniyu ala alfathi, iliyojengewa fatha, fi mahali nasbi, mahala pa nasbi, halan, hali yakuwa ni hali. Tamahal fi sairi, fanya upole katika mwendo. Tamahal fi sairi, fanya upole katika mwendo. Tamahal fi'lu amri mabniyu ala sukuni, ni kitendo cha amri cha kuamrisha kilichojengewa sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu, takdiruhu anta, kukadiriwa kwake wewe. Fi harfu jarri, ni herufi ya jarri, mabniyu ala alkasra, iliyojengwa kwa kasra. Asairu, asairi, asairi ismu majruru bifi, ni jina lililotiwa kasra kwa kutanguliwa na fi. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jari yake, alkasratu ni kasra. Waljumlatu min jarri wa majrur, na sentensi inayotokana na jari na majruru, na sentensi inayotokana na jari na majruru. Fi mahali nasbi, ni mahala pa fatha, mafuulu bihi, chenye kutendwa. Fi mahali nasbi, ni mahala pa fatha, mafuulu bihi, chenye kutendwa. Ajid madhagha taami, Tengeneza mmeng'enyo wa chakula. Ajid madhagha taami, tengeneza mmeng'enyo wa chakula. Ajid fi'lu amri, ni kitendo cha kuamrisha. Mabniyu ala sukuni, kilichojengewa juu ya sikne. Walfa'ilu dhamiru mustatiru, na mtendaji ni dhamiri ya aliyefichikana. Jawazan, hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu. Taqdiruhu anta, kukadiriwa kwake wewe. Madhagha maf'ulun bihi mansubu, ni chenye kutendwa kilichotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu. Hii madhagha imeegemezwa kwenye taamu, ndio maana tunasema ni mudhafu. Wa huwa mudhafu, nayo ni mudhafu, imeegemezwa huko. Ndio unaona tengeneza mmeng'enyo wa, ile wa ni mwegemezo huo, tengeneza mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo tunaona madhagha imeegemezwa kwenye taamu, ndio maana tunasema wa huwa mudhafu. At-ta'ami mudhafu ilayhi majruru bil kasra, neno taamu ni mudhafu ilayhi lililotiwa jari kwa kasra. At-ta'am, neno hilo mudhafu ilayhi majruru bil kasra, lililotiwa kasra. Tutaishia hapa, kisha tutakuja kuendelea katika alfailu, tuione IRABU ya alfailu, mtendaji. Hivyo hivyo tunawahamasisha wale ambao wanahitaji kusoma wafike hapa Mbugani, soko jipya, nyuma ya majengo ya BAKWATA mkoa. Darasa zinaendeshwa kila siku baada salati al-asri, isipokuwa Ijumaa na Jumamosi. Tunasoma vitabu Alqiraatu Rashida zote nne na An-Nahwu al-Wadhih zote tatu, Matinul Binai wal Asasi katika fani ya sarafa tunasoma, lakini pia tunasoma Mustalahul Hadith, tunasoma Usulul Fiqh, Khulasat Nuri al-Yaqini ala Sirati Sayyidil Mursalin tunasoma, lakini pia tunajifunza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha Mukhtarul Ahadith na vitabu vingine vingi, na hakuna kulipia, ni bure, hakuna kulipia. Usije ukaogopa ukadhani labda utachajiwa gharama ya aina yoyote. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe na ilmu hizi na ziwafae Waislamu. Wallahu waliyu tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.